Mamlaka ya Mawasiliano kama taasisi ya serikali tunasimamia sekta ya mawasiliano ya kielektroniki, lakini pia na posta. Na toka ilipoanzishwa Mamlaka ya Mawasiliano mwaka 2003, miongoni mwa maeneo makuu ya utendaji kwanza ni kuhakikisha huduma na bidhaa za mawasiliano zinapatikana kila sehemu ya nchi hii ikiwepo vijijini. Naamini wengi hapa ni mashahidi wa ueneaji mkubwa wa huduma za mawasiliano hapa nchini, lakini mkoa wa Mbeya pia. Lakini pia kuhakikisha huduma ni bora, sio ili mradi huduma tu, lakini huduma bora. Lakini huduma bora zinazopatikana kwa gharama ambayo mtumiaji huyu anaweza akazimudu. Na katika utendaji kuna makampuni mengi yanayojishughulisha na huduma hizi za mawasiliano, na sisi leo ni miongoni mwa watumiaji kwa namna moja au nyingine. Lakini nchi yetu kusini mwa jangwa la Sahara ni nchi inayopiga hatua kwa kasi zaidi kwenye sekta hii, na Watanzania tunatumia mawasiliano kikamilifu sana. Mathalan kwa muda wa mwezi wa 4, wa 5 na wa 6, mwezi wa 6 tulikuwa tuna line za simu milioni 43.7 line za simu, lakini hizo line zinatumika kwa muda wa miezi mitatu, wa 4, wa 5 na wa 6, zilipigwa simu kwa muda wa jumla ya dakika bilioni 16.1 watu wanapiga simu, lakini kuna wengine walituma message takriban bilioni 25. Sasa dakika za simu zinapigwa, lakini message zinatumwa, lakini pia wakatumia internet. Tuna takriban Watanzania milioni 23.1 wanatumia internet. Nchi yetu, na leo wako watu wa benki hapa, Watanzania wengi walikuwa hawana akaunti za benki, lakini kupitia maendeleo haya ya sekta ya mawasiliano leo wengi wana akaunti, na tena ni akaunti wanazotembea nazo takriban milioni 22.9. Na kwenye hizi akaunti wanarusha hela. Kwa mwezi wa 6 peke yake, thamani ya pesa zilizorushwa kwenye mitandao ya simu ni trilioni 8.3. Sasa unapoona muunganiko wa watu hawa, line milioni 43.7, lakini pesa ipo humo ndani, kuna changamoto zake. Na sisi nyinyi pia kama viongozi wa dini mnashikilia eneo kubwa sana katika jamii yetu, ambao wengi wa watumiaji hawa ni waumini. Tuna wajibu pia wa kuendelea kuwashauri namna bora ya kutumia fursa zinazopatikana kwenye sekta kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Tunapounganikwa namna hii, na leo tunasema tuko kwenye ulimwengu wa utandawazi, kimsingi ni kwa sababu ya uwezeshaji unaofanywa na sekta ya mawasiliano. Yule anayeuza bidhaa leo wateja wako karibu zaidi kupitia sekta ya mawasiliano. Lakini kuna shughuli mbalimbali zikiwepo za dini ambazo zinaenda kwa kasi zaidi kwa kutumia fursa mbalimbali za kimawasiliano. Sasa mfanyabiashara zamani kwenda kwa ajili ya bidhaa na kadhalika, yote yanarahisishwa kwa gharama nafuu kwa sababu ya matumizi mazuri ya sekta hii. Lakini bahati mbaya sana, kuna baadhi ya watu ambao fursa hizo wanazitumia kwa namna mbaya, kwa kufanya uhalifu, kwa kufanya utapeli na kadhalika. Na kwa mujibu wa sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta ya mwaka 2010, pamoja na masuala mengine, sheria hii ilikuja na usajili wa laini za simu. Na siku ile, naamini wote hapo mna laini za simu, siku ile ulifanya usajili, miongoni mwa vitu ulisema ni kwamba chochote laini hii itafanya wala msihangaike, ni mimi, ulisema. Sasa unawajibika kwa matumizi ya laini yako. Na usajili uliokuwa unafanya mwanzo ulikuwa unaenda na kitambulisho chenye picha, wakala yule atapiga picha pale, Baadaye laini kabla ya kuwezeshwa, uhakiki unafanyika kupitia ile picha lakini na kitambulisho, na baadaye laini inawezeshwa. Bahati mbaya sana, kuna baadhi ya wenzetu mawakala wahudumu wasio waaminifu ambao yawezekana siku ile umeenda kufanya usajili ukatoka na laini moja, akatengeneza labda laini 100, na laini hizo ndio hizi zinatusumbua sasa. Tuma ile pesa huku, mtoto wako amedondoka na kadhalika. Sasa changamoto kubwa zamani ilikuwa ni kutokuwapo kwa vitambulisho katika nchi yetu. Wenzetu wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA wamefanya usajili sehemu mbalimbali hapa nchini, ikiwepo vijijini, na watu wengi wameshasajiliwa, taarifa zao ziko kwenye mfumo wa NIDA. Lakini pamoja na taarifa zingine ilichukuliwa alama ya vidole, na uzuri duniani kote hakuna mtu mwingine ambaye alama zake za vidole zinafanana na za kwako. Sasa tumeanza usajili mpya na serikali imetekeleza hili ili kutimiza wajibu wa kisheria wa kujenga usalama na ulinzi kwenye mawasiliano. Una fedha huko kwenye mawasiliano na matumizi mbalimbali, usalama wako unazingatiwa. Na katika usajili huu utakapoenda kwa mhudumu na wakala, pamoja na taarifa atakazochukua, lakini unafanyika uhakiki kwa alama ya kidole. Kwa hiyo utakapoweka alama ya kidole italinganishwa sasa na alama yako ya kidole wakati unafanya usajili NIDA, na kwa kuwa hakuna mwingine mwenye alama ya kidole kama ya kwako, usajili huu unaenda kutupatia taarifa iliyo sahihi zaidi. Na kwa namna hiyo usajili huu ni chekeche ya kuchuja chuya na chenga zote za laini zilizoko mtaani kwa taarifa ya uongo, kwa taarifa potofu, lakini zilizogushiwa, ambazo tunaenda kuzichuja kupitia usajili huu. Na ukamilifu wa usajili huu itakapofika tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka huu, wale wote ambao hawajafanya usajili wa laini za simu kwa mfumo huu mpya, laini zao zinaenda kufungwa na kuondolewa kwenye mfumo wa mawasiliano. Na kwa namna hiyo usajili huu utatusaidia sana kupunguza hizi changamoto za kiusalama, lakini za kiutapeli kwenye mitandao ya simu. Wito wetu kwenu viongozi wa dini, tuunge mkono jitihada za serikali za kujenga usalama ikiwepo kwenye mitandao, kuhakikisha Watanzania wanaendelea kutumia fursa za mawasiliano kwa ajili ya maendeleo, lakini pia kubuni vitu vingine vipya vinavyoibuka kwenye mawasiliano na kwa vijana kuweza kujiajiri pia kupitia sekta hii. Lakini wakati wote tuendelee pia kuhamasisha kutotumia vibaya. Wakati mwingine kuna ajali zinatokea, lakini kabla mtu hajajishughulisha kuokoa majeruhi, anahangaika kupiga zile picha na kutuma. Na pia kwenye mawasiliano tuna sheria pia ya makosa ya kimtandao ya mwaka 2015, na kwa namna hiyo tunawajibika kufanya mawasiliano, lakini tunawajibika kuunga mkono udhibiti, na sisi na nyinyi kama viongozi wa dini mna nafasi kubwa kwenye hilo, lakini pia tunawajibika kwa mujibu wa sheria za nchi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Naibu Spika, viongozi wote, napenda pia kwa taarifa ya kwamba makampuni ya simu yako nje wakiendelea kufanya usajili kwa wale ambao bado hawajafanya. Tutumie fursa ya mkutano huu pia kufanya usajili kwa wale ambao hawajafanya. Kwa wale ambao labda umesahau namba ya kitambulisho cha taifa, wenzetu wa NIDA wako hapa. Utaenda kama ulishafanya usajili, watakuangalizia namba yako ya kitambulisho cha taifa ili uweze kufanya usajili baada ya mkutano huu. Asanteni sana.